Akamwinua Yeremia kwa kamba hizo, wakamtoa shimoni, naye Yeremia akakaa katika uwanda.
Wakaanza kumvuta Yeremia kwa kamba, kwa kamba hizo wakamtoa Yeremia shimoni. Yeremia akakaa. Haleluya!
Amen.
Yeremia akatoka huko, anasema wewe ni Bwana. Bwana akatuma msaada katikati ya mateso.
Amen. Amen. Amen.
Bwana kutumia msaada kwenye hayo mateso yako.
Amen. Amen.
Bwana kutumia msaada kwenye hiyo vita yako. Bwana kutumia msaada kwenye utasa wako. Bwana kutumia msaada akufungue uzao.
Amen.
Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana. Ile ni kamba. Eti jamaa, ile ni kamba. Eh? Ilikuwa ni kamba ile. Macho yao yalikuwa yanaona hivi. Lakini mzee wa siku alikuwa anapeleka nini? Mkono dogo, tunaondoka. Haleluya. Hey! Rejea kwa Isaya anasemaje? Nitakushika kwa mkono wangu kuume, halafu nitakwambia wewe ni wangu. Tunaondoka wote, hakuna cha kukuzuia. Akasema Petro, inuka hapo sio kwako. Akasema nifuate. Na Yeremia akasema huo mkono kamata. Bwana akuinue hapo, akuinue kwenye biashara yako, ainue na uzao wako, akuinue kwenye uchumi wako. Baba akutangaze tena.
Ina
Ameshakoma, mleteni. Hili jamaa lijinga hili.
ndani ya maingilio ndani ya ingilio ya tatu ya nyumba ya Bwana.
Ndani ya ingilio lao. Ya nyumba ya nani? Ya Bwana.
Mfalme
Sikiliza wewe.
akamwambia Yeremia,
Nakuuliza tena kama utanijibu kwa jeuri. Na akasema,
nataka kukuuliza neno,
sikiliza do. Nataka nikuulize neno tena. Yeremia yuko pale. Angalia majeraha alikuwa amegongwa na wale wadudu. Maana alipotoka alianza kuyavuta. Nasema option nakupa.
nawe usinifiche neno lolote.
Usinifiche hata neno. Usinifiche mawenge yako kama mwanzo. Usinifiche. Jamaa katulia tu. Wala hana shida pamoja na mateso. Ngoja hapa nikutibue ngumi za kutosha mama nani wewe, mama Musa hapa. Alafu nikuulize. Nataka nikuulize, uko tayari kumtumikia Bwana? Nasikia ko hilo kanisa siendi tena. Sasa wenzenu kule Dar es Salaam mtu anasema lakini sio mnaona? Mwingine atasikia ko. Amina, nimepona. Neno jeupe. Neno utawekea watu mikono nao watapata nini?
Afya
Utatoa pepo kwa jina acha cha kunipigia teke kama mpira.
la Yesu Kristo.
Cha kunitibua teke kama mpira. Kwenda zako. Ndio nimesema mabijini. Watu wanapona kwa kuwekea mikono kwa jina la Yesu. Mapepo yanatoka kwa jina na kila jina litamtii Kristo.
Amen.
Sio kupigana mateke hapa. Nenda kawe Yanga kule.
Kama nikikufunulia
Je, nikikwambia ukweli?
neno hilo, je, hutaniua wewe?
Ni kweli kabisa huniui. Umeamua huniui.
Tena mimi nikikupa shauri, wewe hutanisikiliza.
Nikikupa Unasikiliza? Nimemaliza. Point yangu iko wapi? Kwenye lile shimo.
Kwa jina Yesu, natoa biashara yangu, natoa afya yangu, natoa watoto wangu katika jina la Yesu Kristo.
Natamka siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Chapia Yesu. Alishakufa. Akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, anataka kunyongwa. Alipotaka kunyongwa, yule mzee akaenda porini, akaja akachukua mtama mweupe ule. Mtama mweupe sio acha uwele ule mweupe. Akauchukua na dawa fulani Siku gani ananyongwa? Siku fulani. Anakaa pale. Kesi inaanza saa ngapi? Saa 3. Anakaa pale nje, anawasha moto, anachukua kigae fulani, anakizungumzia kile kigae, anaweka pale na ule moto, anachukua zile mbegu za mtama anaziweka pale na ile dawa, anaanza kukaanga kabisa. Hiyo chuma itakukamata kabisa. Mimi nasema mjukuu wangu, niwe sio mimi fulani kabisa, wewe sio fulani, mjukuu wangu fulani kabisa. Anakaanga ngoma ikienda inatemwa mara tatu, nasema niwe sio fulani. Ile sasa ikishapita nakwambia tayari imeshaisha hiyo. Anaipua, anajua kuweka. Siku inakuja ya pili, kaenda tena karudia. Fulani, mama yangu fulani, iwe sio mimi fulani, iwe sio mimi fulani. Nasema kwa muda huu hapa imeisha. Jamaa kwenda kule inatemwa. Ya tatu kaenda ikarudia, akasema hasa safari namaliza muziki fulani, kashuhudi kaanza fulani, hiyo sio hiyo chuma ifanye kazi fulani, awe kabisa. Ni Kigogo anasema yaya yanandea na dumu yaya matika, mama yangu fulani, mama yangu Agnes, iwe sio mimi, yani kabisa ile chuma ishindikana kufyatuka. Jamani, katemwa uwe huru, uwe huru. Alivyorudi tu pap, jamaa likaenda pale, akasema, hey, nikachukua mwekundu nikakaa, aliyetengeneza niwe sio fulani, hizi zikipasuka na wewe lazima upasuke. Ikaanza, kwa nini wale jamaa sipigwe pini? Sasa nilikuwa nakaanga nini hapa? Si jina tu na maneno unachemsha. Kuna vitu mimi napiga nikiwa nakueleza, kuna vitu, kuna mahali najifunza. Kwa hiyo unapochukua Mungu wa roho, Yeremia wa leo, angalia afya yako, sema kule ndani hana chochote. Nafsi inapochukuliwa Mungu wa roho inaingizwa kule, inaanza kuteswa, inaanza kuteswa. Sasa lazima uende. Ndio maana kule anasemaje? Kule ukisoma, ngoja ni ngapi ile Kumbukumbu la Torati? Ngoja nikupe nyama. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12.
Wakitumikia miungu yao.
Nini? Unaona sasa? Kwa kuna mahali wanakwenda wanaanza angel, angel, lazima wewe uje. Yaani niwe sio mimi, niwe si utakuja hapa na utakuja.
Yamiliki.
Mtakayo vunjeni kabisa madhabahu zote.
Mtakayo yamiliki. Mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu.
Unaona, cha kwanza iko Cha pili cha tatu
Juu ya milima mirefu. na juu ya vilima, na chini ya kila mti majani mabichi.
wenye Wanawakilisha uendelee kuteseka. Wanaweza kaichukua nafsi wakaiunganisha, wakaenda kwenye mti wakakata, alafu wakapachika. Ule mti unapoanza kuja kujueni fulani. Si unaelewa? Mpaka maombi ya ufunuo ukafyatuke pale. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu unapigwa na radi, kuna watu wameshafanya kazi. Watu wameshafanya, au jiwe kubwa mlimani ushangaa linapasuliwa. Chwa! Alafu likasukumwa. Nenda pale ulipo nani pale. Elewa hiyo madhabahu kuna watu wameshaishughulikia au wenyewe kwa wenyewe wanapigana.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao.
Zibomosheni Nguzo yani huko nyuma hizi zimeshikwa na nguzo fulani.
Zibomoeni nguzo zao.
Haya yote rarua. Si mnaenda kwa waganga?
Na maashera yao yateketezeni kwa moto.
Kwa nini? Moto wa Roho Mtakatifu.
Na sanamu za kuchonga.
Sanamu
Za kuchonga.
Sema. Puliza. Unasikia? Eish, unajiunganisha na mapepo. Si wanakupaka kibuyu unapuliza? Unasikia puliza. Alafu bado ile ili mwekee agano ile sikie. Lamba. Wangapi? Mlishafanya hayo. Nina asali. Ha! Hajakolea vizuri, anarudia tena.
Kudanganya na asali kule. Eti wamechukia.
Za miungu yao.
Ndio tunawachana hivyo.
Amina.
Za miungu, alafu
Za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali mbali na mahali papo hapo.
na jina lifutilieni mahali hapo.